Leo ni siku ya 42 ya maombi yetu ya siku 120, lakini tunajifunza somo linasema umuhimu wa malaika saba katika maisha ya mwanadamu. Somo tunalojifunza ni umuhimu wa malaika saba katika maisha ya mwanadamu. Kwa ndicho kitu ambacho tunakwenda kujifunza, na naamini pia Mungu ni mwema, atakusaidia wewe kule uliko, naye pia mtu ulioko mahali hapa. Haleluya. Tuangalie kipengele kinachosema uwepo na huduma za malaika katika maisha ya mwanadamu. Uwepo wa malaika na huduma za malaika katika maisha ya mwanadamu. Tunaposema neno uwepo, ni neno la lugha ya kawaida kabisa lenye maana ya kuwepo kwa malaika ama udhihirisho wa malaika katika maisha ya mwanadamu. Kwa tunapozungumza uwepo, maana yake ni lugha tu nyepesi ya kawaida sana ambayo inadhihirisha kuwepo kwa malaika hao au udhihirisho wa malaika katika maisha ya mwanadamu. Sasa tunapozilisha uwepo wa malaika hawa, maana yake pia kuwepo kwao, basi pia huku pia kuna ashiria kwamba kama wapo, basi pia huduma yao katika maisha ya mwanadamu ipo, wanaitenda kabisa. Mfano, ukisoma katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 4 mstari wa 11 utaweza kuona mahali hapo baada ya Yesu kuyashinda majaribu yote yaliyokuwa mbele yake, ambayo shetani aliyaachilia kumjaribu wakati amefunga siku 40, Biblia inasema kwamba malaika wakaja wakamtumikia. Kwa hiyo tunaanza kuona uwepo wa malaika, lakini pia tunaona pia na huduma yao. Biblia inasema malaika wakaja wakazilisha uwepo wao, lakini pia wakamtumikia nani? Bwana Yesu. Kwa hiyo tunaangalia ama tunajifunza somo linasema umuhimu wa malaika saba katika maisha ya mwanadamu. Lakini tumeanza na kipengele hiki kinachosema uwepo wa malaika na huduma zake katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo nikasema uwepo ni neno la lugha ya kawaida sana linalodhihirisha uwepo wa kitu fulani, uwepo wa malaika, kwa sababu tunajifunza malaika, ama udhihirisho wa malaika katika maisha ya mwanadamu. Tukisoma kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 7, liko jambo la kuweza kujifunza hapo. Tuone, liko jambo la kuweza kujifunza 34 na ule mstari wa 7. Tuangalie hapo. Nitasoma. Maandiko yanasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Malaika wa Bwana hufanya kituo. Kwa unaanza kuona kumbe malaika wapo. Na malaika hawa kama wapo, manake hufanya kazi ya kuwazungukia watakatifu wa Bwana, wale wamchao Bwana, tena huwa wanafanya kituo. Kwa unaanza kuona kumbe kwenye maisha ya mwanadamu malaika hufanya kituo kabisa kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo wapo, andiko linazilisha wapo, na hufanya kituo. Biblia inaendelea kusema kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Kwa hiyo anawazungukia wamchao nani? Bwana. Lakini pia pamoja na kwamba malaika hawa wapo, bado pia malaika hawa wanafanya kazi ya kuwaokoa. Kuwaokoa nani? Wanadamu. Ziko hatari mbalimbali ambazo kwa akili zetu, ufahamu wetu ama uwezo tulionao hatuoni. Yako mambo ambayo yani tu Mungu pamoja na jeshi lake la malaika anatukingia bila kujua. Usiku mfano tunapolala, Kama sasa hivi manake ni alfajiri, lakini yako mambo mengi sana wakati tumelala, wakati hujielewi. Mungu pamoja na malaika wake hawa ambao wanazunguka na kufanya kituo ili kuwalinda wamchao Bwana, manake wamezuia ubaya mwingi sana ili usitokee kwenye maisha ya mtu. Kwa nini wapo? Kwa hiyo tunaanza kuona kumbe malaika wapo kwenye maisha yetu ya kila siku na wanafanya kazi ya kuhakikisha kwamba wanatulinda. Hata hapa tulipo tunajifunza wapo, wapo kabisa. Umetoka kule ulikotoka, manake wapo, wapo kabisa. Haleluya. Kisoma andiko moja mfano katika kitabu cha tuangalie hapa, nafikiri Matendo ya Mitume, kuna jambo moja tutaliona hapa. Kitabu cha Matendo ya Mitume kwanza. Hebu twende tuangalie. Lengo langu kubwa ni tupate maarifa yatakayoweza kutusaidia. Haleluya. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume hapa sura ya 12 nafikiri. Tuone hapa liko jambo la kuweza kujifunza pia. Biblia inasema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Herode akanyosha mkono wake kuwatenda vibaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa ni siku za mikate iliyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Petro amekamatwa, ameweka gerezani, lakini tunaona hapa kanisa likaomba. Kanisa likafanya kazi ya kuomba. Kwa unaanza kuona moja ya kazi ya kanisa ambalo ni mimi na wewe ni kuomba. Tunaomba kwenye mambo ambayo tunayaona kabisa kwamba hapa ipo shida, hapa hapana, panahitajika Mungu. Sasa vile tunavyoomba, kuna namna ambavyo Mungu anaingilia kati, kuna namna ambavyo Mungu anashuka ili kufanya jambo. Sasa tuone kanisa hili liliomba kama ambavyo sisi leo tunaomba. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwangukia mikononi. Sasa tunaona kwamba Herode amemkamata, baada ya Pasaka anataka mtoe auawe Petro. Ndio mission hiyo. Kashamuua Yakobo, lakini hapa pia ana mission ya kumuua Petro. Lakini kanisa linaomba. Petro yuko chini ya vikosi vinne vinne vya maskari. Manake ukija kuangalia hapa ni jumla ya maskari 16 wanamlinda. Hata kulala kwake analindwa, analala katikati ya maskari. Lakini kanisa likawa linaomba. Sasa kanisa lilipoti linaomba, malaika wa Bwana akashuka kwenye gereza alilokuwemo Petro. Malaika akashuka akaenda. Sasa tunaanza kuona uzilisho wa malaika kwenye maisha ya mwanadamu, uzilisho wa malaika kwenye maisha yetu. Hapa malaika akashuka. Akashuka kufanyaje? Kumsaidia Petro ili aweze kutoka pale alipokuwa. Sasa nataka turuke kidogo twende mstari wa 12. Nao alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko. Na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Na alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakufungua lango kwa ajili ya furaha. Basi akapiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu? Lakini yeye akakaza sana, Akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake. Pointi yangu hiyo. Wakanena ni malaika wake, kwamba hili kanisa ambalo tunaliona hapa lilikuwa linaomba ni kanisa ambalo lilianza kwenye familia ya mama yake na Yohana. Lilianzia hapo. Ni kama leo kanisa lianze kwenye familia ya mtu fulani hapa, labda kwenye familia yangu. Kwa hiyo ni mahali ambapo kanisa lilianzia. Hata leo yako makanisa yanaanza kwa namna hiyo, linaanzia kwenye familia ya mtu. Sasa walikuwa wanaomba, walipokuwa wanaomba Mungu alijibu, wao wanaendelea kuomba, Mungu akawa amejibu. Wanayemwombea kule aliyekamatwa akawa ametoka, ameenda mpaka pale walipo, alikuwa anapafahamu, kafika kagonga, kijakazi kaenda kwenye lango, akaijua kabisa hii sauti ni ya Petro. Hakufungua kwa furaha, akaenda kuwaambia waombaji. Akaenda kuwaambia waombaji. Na hapa wakati mwingine kuna kitu cha kujifunza sana. Unatakiwa kuwa makini sana na hivi vikundi vya watu wanajiunga mmoja wawili kuweza kuomba. Na ndio maana mimi hapa Mungu akawa amenifundisha jambo hili. Hatuna watu walio maalum wa kusema hawa ndio waombaji wa kanisa. Hapana. Ni rahisi sana kupigwa na adui unapotambulisha kundi fulani kwamba hawa ndio special kwa ajili ya uombaji. Makundi mengi ya uombaji huwa yanaanza lakini hayana mwisho mzuri. Na wakati mwingine ndio yanakuwa hayo makundi adui anayatumia kuhakikisha yameharibu kazi ya Bwana. Ndio maana sisi hapa hakuna mtu ambaye anasema huyu ndio muombaji. Manake mfumo wa hapa kanisa lote tuwe waombaji. Haleluya. Manake shetani hawezi kusema huyu ni special. Inafikiaga watu wanajivuna, roho ya shetani imeingia ndani. Anasema bila mimi kuomba, bila sisi kuomba isingekuwa hivi. Na wakati mwingine huwa anaanza masengenyo, na wakati mwingine kuanza kuiharibu kazi ya Bwana. Sasa hawa wako wanaomba, majibu yametoka, waliokuwa wanamuombea ndo kashatoka, lakini huyu mtu anaitwa Roda anaenda kuambia, wanamwambia una wazimu wewe. Tafasiri yake, mko kwenye maombi kabisa, mnaombea jambo fulani, lakini unapokuja kusema Bwana ametenda, hao hao ambao ulikuwa unaomba nao inawezekana wakajenga chuki. Kwa nini amejibiwa? Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini? Kwa sababu kadiri ya mtu mmoja, wawili, watatu, huwezi kujua ndani yao ni watu ambao wamemaanisha kweli. Shetani huwa anatafuta mtu wa kumtumia ndani yao. Manake aliyejibu hapa una wazimu, alikuwa anakataa kwamba Mungu hajafanya, Petro hajatoka, lakini Petro alikuwepo. Mmoja akasema basi inawezekana ni malaika wake, yani maana yake si Petro ila malaika wake amekuja. Sasa unaanza kuona kumbe kwenye maisha yetu wewe na mimi tunao malaika. Wewe unayo malaika ambaye anaweza akasimama kwa niaba yako, anasema labda ni malaika wake. So inadhihirisha sasa uwepo wa malaika kwenye maisha ya mwanadamu. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Unanielewa vizuri? Twende taratibu tena. Turudi tena kwenye kitabu cha Zaburi ile sura ya 78 nikufundishe kitu. Ni kitu cha msingi sana ukifahamu hawa malaika kuwatumia. Wana wa giza wanaelewa vizuri kuwatumia malaika hawa kwenye mambo yao, kwa sababu wako malaika walioasi ambao nao wanawatumia sana kwenye ufalme wao. Na sisi hata tuweze kujifunza, ukielewa utawatumia sana. Biblia inasema kitabu cha Zaburi 78 sura 78 sura mstari wa 49. Maandiko yanasema hivi: akawapelekea ukali wa hasira yake, ghadhabu na uchungu na taabu, kundi la malaika waletao mabaya. So hapa tunaanza kuona andiko tulilosoma la kwanza la Zaburi 34:7 ni malaika wema. Lakini hapa tunaanza tena kusoma, tunaona kundi la malaika wabaya ambao huwa wanaleta matatizo kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo yako makundi mawili ambayo ni ya malaika walio wema na malaika walio waasi.
Ni ukweli usiopingika chini ya jua, hakuna maisha ya mwanadamu bila uwepo wa malaika. Yaani uelewe, hakuna maisha ya mwanadamu bila uwepo wa malaika. Malaika hawa wana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Haleluya. Malaika, maana ya malaika ni nini? Maana ya malaika ni watumishi. Malaika ni mtumishi ama ni watumishi. Haleluya. Kwa hiyo hawa ni watumishi wetu. Malaika ni watumishi. Haleluya. Kigiriki wanaitwa angels, maanake mtumishi. Kwa hiyo ni watumishi, ni viumbe ambao waliumbwa kwa neno la Mungu, tofauti na binadamu walivyoumbwa. Sisi tumeumbwa kwa udongo, ila wao wameumbwa kwa neno. Bwana apewe sifa sana. Tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 7. Tutaona hapo kwamba sisi tumeumbwa kwa udongo, lakini wao wameumbwa kwa neno. Ngoja nikuonyeshe hapo. Biblia inasema kwamba mstari sura ya 2 mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa unaanza kuona mwanadamu ameumbwa kwa udongo, lakini malaika sasa tuangalie kitabu cha Zaburi 33 mstari wa 6, tutaruka kwenda mstari wa 9 hapo. Tuangalie kitabu cha Zaburi 33 mstari wa 6, lakini pia tutarukia kwenda mstari wa 9 hapo. Haleluya. Biblia inasema kwamba kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika. Mbingu na vyote unavyoviona vilifanyika kwa neno, kwa neno. Haleluya. Na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Na jeshi lake lote, tunapozungumzia jeshi ndio malaika hawa. Na jeshi lake lote kwa pumzi yake, kwa neno. Kwa hiyo vikafanyika. Haleluya. Kienda mstari wa 9 nasema, maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Kwa hiyo alisema kwa neno, aliamuru kwa neno, vikawa. So malaika wameumbwa kwa neno, ila sisi tumeumbwa kwa udongo. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo nataka kuzungumzia katika somo hili malaika wa Mungu wafanyao kazi kwenye maisha yetu ya kila siku sisi wanadamu. Tunataka tujifunze na kuona kupitia somo hili kama utakwenda na mimi, na nitakupeleka hatua kwa hatua taratibu. Nimemsihi Roho Mtakatifu niende taratibu katika kiwango cha kuweza kuelewa pale ulipo. Haleluya. Kwa tutajifunza kwa habari ya malaika wanaofanya kazi kwenye maisha yetu ya kila siku. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo hebu tuweze kuyaweka, niweze kuzungumzia kwa habari kidogo kiundani. Kabla ya kuweka wazi malaika walio wema, nikuonyeshe kidogo makundi haya mawili: malaika wema watii wa Mungu na malaika waasi waovu wa Shetani. Ukiangalia kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 hapo utaenda kuona tena liko jambo la kuweza kujifunza hapo. Tulipitie kwa uharaka tuone. Biblia inatuambia kulikuwa na vita mbinguni, kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 7 mpaka wa 9. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakuushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani audanganyie ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa unaanza kuona hapa malaika waasi walipatikanaje? Manake mwanzo walikuwa malaika wote wema, lakini sasa Shetani ambaye ni Lucifer akaingiwa na tamaa ya kutaka nafasi ya Mungu. So malaika Mikaeli yeye alikuwa ni malaika anayehusika na vita, kitengo chake ni kwenye vita. Sasa manake yakawepo mapigano kati ya Shetani Lucifer, ambaye nafasi yake ilikuwa ni nafasi, yeye alikuwa yuko kwenye kitengo cha sifa.
So akataka kutoka kwenye kitengo cha sifa achukue nafasi ya Mungu. Na ndiyo mambo haya leo yanaendelea, tunaona yalianzia mbinguni. Uasi unaoona leo kwenye maisha ya kawaida, leo kwenye madaraka, mtu anataka mtoe aliyoko kwenye nafasi fulani. Mfano watawala wa nchi tumeona kwenye Afrika, nchi yetu ya Afrika, kwenye nchi za Afrika tumeona duniani, aidha rais aliyoko madarakani anapinduliwa na mtu, mipango inasukwa ili kupinduliwa ili mtu mwingine achukue nafasi ile. Haya mambo ya kuanzia duniani yalianzia mbinguni. Manake shetani alikuwa na nafasi yake, alikuwa na kitengo chake. Kitengo hiki kilikuwa cha sifa, akataka kuchukua nafasi ya Mungu. Sasa kilikuwepo kitengo cha malaika wa vita. Mikaeli akaanza kupigana na shetani aliyeasi ili kuhakikisha hachukui mamlaka ya Mungu, kwa sababu hawa ni watumishi, ni majeshi ya Bwana, malaika. Kwa hiyo walikuwepo malaika ambao ni watiifu, wakahakikisha wanamdhibiti shetani, na walipomdhibiti hakuwa na makao tena mbinguni, akatupwa duniani. Duniani huku yuko anaudanganya ulimwengu. Sasa unaanza kuona kwenye dunia ambayo tunaishi, kumbe yako makundi mawili: malaika walio wema, lakini pia wako malaika walioasi. Malaika walio wema kazi yao wanazunguka kwa wanadamu wanaomcha Bwana na kuwatendea yale ambayo wanatakiwa watendee wanadamu. Lakini malaika walio waasi, mashetani, majini, mizimu, sijui masambwa, yale yote ambayo unaelewa wewe, na yenyewe yapo kazi, yanafanya kazi kwenye anga hili yako, yanazunguka kwa waganga, wanayatumia sana. Kwa unapoona mfano watu wanakwenda kwa waganga, anatafuta afanikiwe, anatafuta jambo fulani, yanayotumika upande huo ndio hawa malaika waasi. Mtu anasema naenda kutafuta dawa ya biashara yangu ili biashara iende. Anapopewa ile dawa kutumia, maana yake hii dawa itakuwa inawaita wale malaika waasi ili waweze kumuitia wateja. Mtu akienda anasema kuna mtu fulani amenikosea, sasa nataka umfanyie hivi, umpige ugonjwa. Hawa malaika waasi ndio kazi yao kufanya. Ugonjwa gani? Ya paralyze. Kwa hiyo wanaamuliwa tu, wanaenda kwa mtu fulani, wanaingia kuhakikisha huyu mtu ana paralyze. Ndio kazi wanazozifanya duniani, wako kuudanganya ulimwengu, wanafanya hivyo. Lakini na sisi pia tunao malaika walio wema. Sasa changamoto iliyopo, sisi tulio wana wa Mungu hatujajua kuwatumia malaika hawa. Ila ukiangalia dunia leo imetoa promo kubwa sana ya kutangaza malaika hawa wa giza wanavyofanya kazi, waasi. Kwenye TV wako watu mbalimbali ambao wanasema ana majini, anaweza akakuelezea vile ulivyo, manake ni malaika walioasi. Mganga wa majini kutoka sehemu fulani, unasikia ninatibu kwa hali fulani, ni haya. Lakini sisi wana Mungu ni kama tumejisahau, kumbe wako malaika walio wema, na sisi tukiwatumia malaika hawa watafanya mambo makubwa sana sana kwenye maisha yako. Hatujajua tu. Unaona watu wana majini, wana mamizimu, sio madini manini, haya ndio hayo wao wanayatumia na kupata matokeo kwenye ulimwengu wao. So na sisi kwenye ulimwengu wetu huu wa nuru tukielewa kutumia, manake tutapata matokeo makubwa sana. Bwana pesa sana. Tutapata nini? Matokeo makubwa sana. Wao wanaelewa. Mtu pakipambazuka anachoma maudi pale, anayaita kwenye biashara yake, anayasemesha kwa namna yoyote, anawaita hawa malaika waasi, wanamsikiliza na kufanya kile ambacho yeye anataka. Kwa nini? Manake huyu mtu yupo kwenye madhabahu fulani. Kila madhabahu yoyote iliyoko chini ya jua unaoiona, mwanadamu aliyejiungamanisha nayo, ina malaika wanaofanya kazi kwenye hiyo madhabahu. Kwa kama ni madhabahu ya Mungu aliye hai, wako malaika walio wema wanaofanya kazi kwenye hiyo madhabahu. Kama ni madhabahu ya shetani, manake wako malaika walioasi, walioungana na shetani ambaye ndio mkubwa wao, wanaotenda kazi kwenye hilo eneo. Ukienda kwa mganga, anaanza kupandisha yale mamizimu yake na kuanza kuongea, Manake anayaita malaika maasi yaingie, yawe katika utendaji, yanakuwa raundi ile tu, lakini sasa anayaambia tunaingia kazini. Kwa hiyo ndipo ambapo anaanza kuyazungumza yale ambayo anayazungumza kulingana na wale malaika waasi walioko ndani yake. Niwaite wakubwa wangu, ngoja niwaite. Unasikia, niwaite, niwaite. Anachoma choma pale vidude, anawaita. Ndio maana sisi kuwaita ama wakati mwingine kulishusha wingu mahali hapa, Roho Mungu atawale, huwa tunamsifu sana Bwana. Kwa hiyo kwa nini tunamsifu? Anatengeneza matuo kwenye mahali kama hapa. Ni nyumba ya Bwana ambao Bwana ameichagua tuwepo mahali hapa. So mahali hapa malaika wake wapo. Kwa nini? Huwa wana kaida ya kufanya kituo kwa wale wamchao Bwana. Mahali hapa manake ni kituo. Ukienda kwa waganga na wenyewe ni kituo, wale malaika waasi wako pale wengi. Na ndio maana wakati mwingine wameamuliwa hata waende mabarabarani. Unaweza ukapita barabarani ukashangaa nywele zinakusisimka. Kwa nini umepita mahali ambapo wamefanya kituo, malaika waasi hao? Kwa hiyo inawezekana eneo lile kila mtu anayepita wanamuingia, wanatengeneza matatizo. Hawa ni malaika waasi ambao wapo na wanatenda kazi kwenye maisha ya watu. Haleluya. Tambua walitupwa chini, wanafanya kazi hiyo. Hebu tuangalie kitabu cha Yuda 1:6 hapo kwanza. Yuda 1:6 inasema hivi: na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. So hawa malaika maana yake kwanza wako gizani, wanafanya matendo ya giza, lakini pia wanahukumu siku ya mwisho ya milele. Wameasi, wako duniani. Ndio maana shetani na majeshi yake anafanya kazi ya kuhakikisha siku ya hukumu asiwe peke yake, awe na wanadamu ambao wao wanamfuata yeye. Ukiangalia Yesu wakati anajaribiwa, yule alikuwa ni shetani, anamwambia ukinisujudu nitakupa miliki zote hizi. Kwa hiyo unaanza kuona hata upande wa shetani wako watu wanaomfuata, anawapa vitu vya mwilini. Unaweza kumuona mtu amefanikiwa maisha ya mwilini, kuna vitu ambavyo amevisujudia, kuna mambo ambayo ameyasujudia. Kuna watu lazima walale makaburini maisha yao yote. Kuna watu wengine ndani, ukichunguza kuna chumba unakuta kiko maalum, hakuna mtu anayeingia zaidi yake. Inawezekana akawa na mke, ana watoto, lakini ni marufuku kuingia kwenye chumba fulani, anaingiaga yeye. Wengine wana majeneza, wanalala. Kwa nini? Ni masharti aliyopewa. Anaenda kulala eneo hilo ambalo pia linakuwa limezungukwa na malaika waasi ili kumfanikisha kwenye mambo yake. Mwingine asubuhi kama hii lazima ameoga, na kwenye kuoga anaweka dawa. Kwa nini? Ndio utaratibu, ili aoge, atembee na lile jeshi la malaika waasi kwenye maisha yake, aonekane kwenye biashara, kwenye shughuli zake, uwe sehemu ya ulinzi. Anafanya hivyo. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Kwa shetani alikuwa ni Lucifer, kerubi afunikae. Ukisoma kitabu cha Ezekieli hapo utaona 28:11 mpaka 19 utaweza kuona hapo. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 14:11 mpaka 17 pia utaweza kuona hapo. Malaika hawa wakawa mashetani, pepo wachafu. Hawa malaika walioasi wakawa mashetani, wakawa pepo wachafu, majini, mizimu, majoka ya zamani. Kadhalika kawa joka, ukisoma kwenye Mwanzo pale, wakati anamtokea yule mwanamke kwenye bustani ya Eden, ni joka aliyemtokea, ni shetani aliyemtokea, akamdanganya naye akakubali. Ndio kazi kwamba walikuja kuudanganya ulimwengu. Na kwenye kitabu cha Mwanzo kwenye bustani ya Eden tunaona shetani kwa mara ya kwanza anamdanganya mwanadamu wa kwanza. Alipofaulu misheni hiyo, tunamwona Adamu wa pili pia ambaye ni Yesu. Shetani huyo alikuja kwa umbo la nyoka kumdanganya nani? Adamu wa pili ambaye ni Yesu. Lakini Yesu aliweza kushinda kwa sababu alikuwa na maarifa ya kutosha na aliweza kuyasimamia maarifa hayo. Hakutaka aishie njiani kama ambavyo Adam na Hawa waliishia njiani kwenye ile somo letu ambalo